We mzee bana, usikii sasa, nimekuwa nasikiza Chegemajuice na amekuwa anaelezea vile tribalism yetu sana sana ya Wasapere na Wajaka, hata sio sisi wenye tulianzisha, like hata actually ni kitu yenye ilianza nje ya Kenya, like hiyo vita iko beyond nje ya Kenya. Wewe unasikia aje ati kuna bazenga fulani zile matime za kupigania uhuru? Okay, si uhuru wenyewe, yani Jaden, uhuru freedom. Okay, achana kwa kapati. Hiyo time ya kupigania freedom, usikii sasa kuna bazenga alikuanga pale hivyo Ofafa Jericho, anaitwa Ofafa. I think hata hiyo place iko named after yeye ama ni before yeye. Then usikii huyo bazenga, si unasikia sasa ni Mjaka. Usikii sasa hiyo time ya kupigania uhuru, Wasapere na Wajaka wakishikana, walikuwa watu wa moja strong, na lazima watu wa Brito wangekuja ile kujaribu kuseparate ase. Amini usiamini, kulingana Chegemajuice, ati watu wa Britain wakamada Ofafa Jericho, alafu wakaanza kusupply ma leaflets kwa Kanairo, so zikiandikanga aje that Wasapere ndio wenye waliondoondoa nani huyu Ofafa. Sasa ndio ujue ni ngori, usikii saa mpaka Jaramogi mzae wa Rao alitoka mahali penye alikuwa akaenda mpaka Coastal, sijui ni meeting gani ilikuwa inafanyika, akaenda kuambia watu mazee, tulieni, sio Maumau ndio wenye wamegenyesha huyu Ofafa. Lakini hiyo narrative ilikuwa ishaenda mbali, na ndio maana mpaka saa hizi almost 50 years later unaweza pata mtu mdogo ako 26 anaanza kusema ati msee kama Nduta agenyeshwe ati juu ni Msapere. Msee kama huyu ukimwangalia hivi ati ni mwizi, ni Mjaka. Una get like hiyo ni upuzi yenye iko nje yetu na iko nje yetu ile kabisa. Then sasa usikii Chegemajuice alikuwa pale kwa Lynn Ngugi, big up Lynn manze. Usikii sasa Chegemajuice alikuwa anasema aje that mtu kama baba haizi imagine ati ni mtu mwenye anataka kuandika the last paragraph ya career yake and he supported a president. Like mtu kama baba ni mtu mwenye and he supported the most hated president. Juu Chegemajuice alikuwa anasema that taking Ruto home ni very very personal to Kenyans, very very personal, such that hata mse kama baba unaweza pata watu hawajamchukia. Like hata baba, okay, like Ruto akichukua tuseme hata hii mic, achukue hii mic hivi, wasi wataanza kuchukia hii mic. Una get like kupeleka Ruto home ni very very personal. Alikuwa anasema aje, mtu kama Rao ni kama nyoka, unaona vile nyoka inaweza shed skin yake na itokelezee tena because yeye ako na a very loyal fan base. Ati saa hizi akiweza like alikuwa anaambia aje baba, baba fanya vitu zote, lakini make sure kwa mradi zako enye uko nayo moja ni ya kutaka kupeleka William Ruto mazee aingie mtaani yo. Lakini hapa sasa story important ilikuwa mjue mambo za tribalism muache bana, hizi ni story za upuzi. Hakuna vile tunaweza enda mbele kama nchi kama sisi watu wenye tuko tribalist, but tribal, unajua politics zetu ni local na maviongozi wetu ndio wanatuweka politics zetu ni local, ati mtu yetu amefanya hivi.